Yo, habari za wakati huu ndugu mpenzi mtazamaji na msikilizaji wangu mpendwa, ni mimi wako tena Richard Oscar aka Rich Mkali, na karibu katika chaneli yako pendwa ya kujifunza mambo mengi yanayojiri kwenye maisha tunayoishi ya kila siku. Nikusihi kabisa kwamba haujakosea kuchagua chaneli hii, wala haujakosea kuja kunisikiliza mimi, na imani sitakupotezea muda. Muda utakaotumia kutazama video hii ni muda ambao utajifunza mengi na imani yatakusaidia. Moja kwa moja tuanze kwenye mada yetu ya leo. Leo nahitaji tujifunze jambo moja na nahitaji unisikilize kwa makini. Siku ya leo nahitaji tuzungumzie jambo la wadada wanaojaribu na wanaothubutu kutoa mimba. Dada yangu, kitu ambacho haukijui, habari ya kutoa mimba ni dhambi. Kutoa mimba ni ushetani. Kutoa mimba ni dhambi ambayo inakutafuna mpaka maisha yako yatakapofika mwisho. Leo nahitaji nishauriane na wakina dada, ila hata kaka unaweza kukaa ukatazama hii video na ukaisikiliza vizuri. Najua unaweza kuwa una rafiki yako ambaye ni wa kike au na ndugu ambaye ni wa kike, na imani unaweza ukamsaidia kwa namna yoyote. Leo nahitaji tuzungumzie hili swala kinaga ubaga. Unajua kuna watu wanachukulia kutoa mimba kama ni kamchezo tu kepesi. Dada yangu, kutoa mimba ni kosa kubwa sana. Kutoa mimba ni dhambi kubwa sana. Dada, najua inawezekana kama umepitia mambo mengi sana magumu mpaka ukaamua kuchukua maamuzi ya kutaka kutoa mimba. Ila leo nataka nijaribu kwa kadri nitakavyoweza kukufanya usijaribu tena kufanya hicho kitu. Na kama unawaza usisubutu tena wala hata kuwazia haya mambo ya kutoa mimba. Dada yangu, Mungu anakupenda sana. Na Mungu analo kusudi kubwa sana mpaka kukufanya wewe mjamzito. Haijalishi aliyekupa mimba labda haukutarajia kubeba mimba yake au haukutarajia kuwa kwenye mahusiano na yeye mpaka ifikie stage ya kubeba mimba. Ila leo naomba nisikilize kwa makini sana, na imani nitakusaidia kwa kadri nitakavyoweza. Mwenyezi Mungu ametoa agizo na amri tuje tuzaliane, tuijaze dunia. Sasa kwa nini dada yangu ufikie maamuzi ya kutoa mimba? Kwa nini? Yaani kwa nini usifanye maamuzi mengine mpaka uchukue maamuzi ya kutoa mimba? Nakuomba acha katika jina la Yesu, naomba uache na ufute kabisa hilo wazo, kwa sababu Mungu ndiye aliyepanga wewe upate mimba na Mungu ndiye atakayekupangia ni mtoto wa design gani uweze kuzaa. Na kuomba sana dada yangu, usithubutu tena kufanya kitu kama hicho, na kama ulishawahi kufanya, basi piga goti chini, mwambie Mungu samahani, muombe Mungu msamaha na imani atakusaidia. Naomba usithubutu tena. Jitahidi tu, uweze ukajua unayemzaa ni nani. Unaweza ukazaa mtoto baadaye akawa tegemeo la maisha yako. Natambua mtoto anapozaliwa kazi ya Mungu inakuwa imeshatendeka. Mungu anakuachia wewe jukumu dogo tu la kumlea kwa maadili ambayo yatakuwa ni bora na salama. Mtoto unayemwona leo hivyo halivyo ni namna alivyolelewa na wazazi wake. Hivyo basi, mlee binti yako au mlee kijana wako kwenye maadili ambayo yatakuwa ni mazuri na misingi mizuri ya maisha, na imani atakuwa kijana bora na atakuwa ni mtu mwenye maana kwenye dunia. Asante sana kwa kunisikiliza. Naitwa Richard aka Rich Mkali, na karibu tena kwenye channel hii. Naomba kama umeipenda video hii, naomba ulike, ushare na ucomment. And then usisahau kunifollow na kusubscribe kwenye channel yangu ya YouTube pale aka Richard Oscar. Asante sana na karibu tena.